Wakazi wa kijiji cha Kitharaini na vijiji vingine vinavyopakana na msitu wa Njukiini katika kaunti ya Kirinyaga wanakabiliwa na uwezekano wa uhaba wa chakula baada ya nyani kuvamia mashamba na kuharibu mimea. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeshirikiana na serikali ya kitaifa kutoa mafunzo kwa wachinjaji mifugo kwa njia ya kuimarisha sekta ya ngozi katika eneo hilo. Ufuatao ni mkusanyiko wetu wa taarifa kutoka magatuzi.
Wakulima wanalalamika kwamba nyani hao wanaotoka msitu wa Njukiini wanatishia kusambaratisha kabisa shughuli za kilimo kwani wanaharibu mazao. Wanaitaka serikali kupitia shirika la huduma kwa wanyamapori kuchukua hatua za kusitisha uharibifu huo.
Serikali kama huko kwa msitu wangeweza kupanda ile matunda, ile tumbili ingekuwa na huko kwao msitu. Kwa hivyo hakuna matunda na hakuna mbera ile inakuliwa, sasa inakuja kwa mashamba yetu.
Tukisalia katika kaunti ya Kirinyaga, wachinjaji ng'ombe 190 na wahudumu wa idara ya mifugo wamenufaika kutokana na mafunzo kuhusu utayarishaji ngozi kwa minajili ya biashara.
Production of hides and skins in Kirinyaga County is an estimate of 14,300 per year. That total into about 300 millions when the hides and skins are processed to the end product.
Kwingineko, baadhi ya wanawake katika kaunti ya Meru wamepokea uhamasisho kuhusu uongozi wa kisiasa kwa hisani ya chama cha wabunge wa kike.
And there's a stereotype that whenever somebody goes out for a political seat, because you have to go everywhere, we have to go even to the bars, because even votes belong there.
Nao waathiriwa wa moto uliozuka katika eneo la Manguu huko Nyahururu na kuharibu mali ya thamani kubwa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwasaidia kupata makazi.
Kuomba serikali yetu ya kaunti juu ya disaster management. Hii Nyahururu ina wakaaji wengi sana, ina mitaa mingi sana. Kwa hivyo hata gari moja lazima moto halitoshi.
Tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunaarifiwa kwamba familia 500 kutoka kaunti ndogo zote sita watafaidika na mpango wa uunganishaji umeme mashinani kwa hisani ya serikali ya kitaifa na kampuni ya usambazaji umeme ya REREC.
Energy Act 2019 allows us to match to a maximum of 5 million per sub-county. So you realize Uasin Gishu has 6 sub-counties, so we'll match with 6 times 5, that's why we get around 30 million.
Nao wakulima katika kaunti ya Homa Bay wamefadhaishwa na uhaba wa maji na kucheleweshwa kwa miradi ya muundo mbinu ambao wanasema unarudisha nyuma ustawi wa mpango wa unyunyiziaji mashamba maji wa Kimira Oluch. Haya yaliibuka wakati wa mkutano ulioandaliwa na halmashauri ya ustawi wa eneo la Ziwa Victoria.
I want to urge our people to take advantage of this subsidized hire services so that we are able to increase our food production, we are able to create jobs to our people and generally improve the security within the region.
Mwishowe, wadau wa elimu katika kaunti ya Siaya wanapinga kuondolewa kwa mpango wa utoaji ufadhili wa kimasomo wakisema umewezesha watoto wengi kutoka familia maskini kutimiza ndoto zao za kimasomo.
The bursary that comes from the members of parliament has truly supported and helped different families with the challenges. And in that regard, on a personal level, I will defend the CDF to stay, I'll defend bursary to stay, because it is really giving support to the community and the children.